Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika teuzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameteua wajumbe wa Tume ya Kuboresha Taasisi za Haki za Jinai. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameteua Daktari Eliezer M. Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, Daktari Laurent P. Ndumbaro, katibu mkuu utumishi, na Saidi Ali Mwema, IGP mstaafu. Wengine walioteuliwa ni pamoja na Balozi Ernest J. Mangu, IGP mstaafu, Edward G. Hosea, rais wa TLS, na Saada Makungu, askari polisi mstaafu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea katika kuwateua Omar Issa, mwenyekiti wa bodi ya TANESCO, Baraka Leonard, afisa mwandamizi ofisi ya Rais, Yahya K. Ahmed, mkurugenzi wa itifaki Chuo Kikuu Zanzibar, pamoja na rais mstaafu wa ZLC. Tume hiyo inaongozwa na mwenyekiti Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Osman Chande na makamu mwenyekiti katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Y. Sefue. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika Panga Pangua, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewateua wajumbe wa Tume ya Kuboresha Taasisi za Haki za Jinai. Walioteuliwa ni pamoja na Dr. Eliezer M. Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, Daktari Laurent P. Ndumbaro, katibu mkuu utumishi, pamoja na Saidi Ali Mwema aliyekuwa IGP mstaafu. Mwingine ni Balozi Ernest J. Mangu, IGP mstaafu, Dr. Edward G. Hosea, rais wa TLS, na Saada Makungu, askari polisi mstaafu. Na katika michezo na burudani kuna tanzia katika star wa zamani wa Chelsea Gianfranco afariki dunia. Raia huyo wa Italia amefariki akiwa na umri wa miaka 58 akiwa jijini London, Uingereza, alipokuwa amelazwa ikiwa ni wiki 3 tangu alipoacha kazi ya kufundisha soka huko nchini Italia. Vialli alikuwa akisumbuliwa na saratani ya kongosho. Alikuwa mshambuliaji aliyechezea timu ya taifa ya Italia, klabu ya Sampdoria iliyoko huko Serie A nchini kwake Italia, Chelsea timu kutoka Uingereza, na alikuwa kocha, mchezaji na pamoja alishachezea klabu ya Juventus ya huko nchini Italia. Ni katika tanzia star zamani wa Chelsea Gianfranco Vialli, kocha mchezaji raia wa Italia amefariki dunia na umri wa miaka 58 akiwa London.